إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وعد الموحدين بالجنة دار السلام، وتوعد العصاة بجهنم دار الانتقام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، ختم الله به الأنبياء فكان مسك الختام، صلى الله وآله وسلم أزكى صلاة وأتم سلام، ورضي الله عن آله الطيبين الأعلام وعن صحابته الخيار الكرام. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أهل الإسلام اعلموا أن خير الكلام كلام ربنا سبحانه وتعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. عباد الله، anasema Allah tabarak wa taala katika hadithul qudusi, akitubembeleza Allah tabarak wa taala akituita ya ibadi, enyi waja wangu, innakum, hakika nyinyi, tukhtiuna billaili wan nahar, mnakosea usiku na mchana, mna mapungufu mengi ambayo Allah tabarak wa taala anasimulia katika hadithi, anasema hakika nyinyi mnanikosea usiku na mchana, fastaghfiruni, niombeni msamaha, aghfiru lakum, ili nikusameheni. Allah tabarak wa taala katika aya nyingi ndani ya Qur'ani anatubembeleza, anatuita kwa sifa ya imani. Anajua kati yetu kuna wavuta bangi, kati yetu kuna watu wanatembea na wake za watu, kati yetu kuna walevi, kati yetu kuna visuma, kati yetu kuna wachawi, kati yetu kuna watu wanatembea na wake za watu. Lakini Allah kusema ya ayyuhal usat, enyi wenye madhambi. Allah kusema ya ayyuhal mujrimun, ya ayyuhal mudhnibun, bali Allah alituita kwa sifa ya imani, akatuita mimi na wewe na mapungufu yetu ambayo tunayo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, tubu ila Allah, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, taubatan nasuha, toba iliyokuwa ya kweli. Watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, na tubieni ninyi wote kwa Mwenyezi Mungu enyi Waislamu, ili mpate kufaulu hapa duniani na kesho akhera. Ibadallah, watukufu Waislamu, waja wa Allah walikuwa wakitubia viumbe waliokuwa bora, viumbe ambavyo vimekingwa kutokana na madhambi. Wazazi wetu wawili, al-abawani al-karimani, wazazi wetu wawili watukufu walipotereza kwa kosa la shaitani kuwaterezesha na kuwatoa katika pepo. Baada ya kuwatoa katika pepo na kuwaleta duniani, waliinua mikono yao kwa udhalili wakimbembeleza Allah tabarak wa taala, wakiomba rabbana inna dhalamna anfusana, ewe Mola wetu, hakika sisi tumedhulumu nafsi zetu, Wa in lam taghfir lana, ikiwa hautatusamee makosa yetu, lanakunanna minal khasirin, tutakuwa miongoni mwa wale ambao waliopata khasara. Nuhun alayhi salatu wassalamu awwalu rusuli ila ahli al-ardi yaqul wa in lam taghfir li wa tarhamni akun minal khasirin. Nabii Nuh alayhi salatu wassalamu ni mtume wa mwanzo kutumwa katika dunia. Sikiliza dua anayomuomba Allah tabarak wa taala. E Mwenyezi Mungu, ikiwa hutanisamee mimi, nina mengi katika mapungufu, nina madhambi mengi Allah, na ukanihurumia, nitakuwa katika watu waliopata hasara. Na huu ni kipenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ambaye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amemsamehe madhambi yake yote. Sikiliza, Allah anamwambia fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika, fahamu na utambue ya kuwa hakuna mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Wastaghfir li dhanbika, na muombe Mwenyezi Mungu msamaha wa madhambi yako na makosa yako. Anatubembeleza Allah tabarak wa taala akisema, qul ya ibadi alladhina asrafu, sema kuambia waja wangu waliopindukia katika madhambi, walionikosea usiku na mchana, la taqnatu min rahmatillah, wasikati tamaha kunako huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala, kunako rehma za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa huruma kwa mja wake anayerejea na kutubia kwake. Wa anibu ila rabbikum, na rejeeni kwa Mola wenu kwa kumtaka msamaha. Wa aslimu lahu, na mjisalimishe kwa Allah, muweze kuwa chini ya maamrisho ya Mola wenu, mtekeleze yale ambayo Allah tabarak wa taala aliyokuamrisheni na muache yote ambayo Allah tabarak wa taala aliyokukatazeni. Min qabli an ya'tiyakumul adhab thumma la tunsarun, kabla hamjajiwa na adhabu mkawa hamna wa kuwanusuru wa kuwasaidiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Allahu yasturuna thumma yunadina thumma yaghfiru lana thumma yuhibbuna thumma yubaddilu dhunubana ila hasanatin. Allah tabarak wa taala anatustiri kwa yale ambayo tunayoyafanya. Mwenyezi Mungu hashindwi kuvunja ukuta unapoingia na mwanamke ndani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hashindwi wewe kukutia alama unapotoka kwenye baa na kunywa pombe, akatia alama ya chupa kwenye sura yako. Kila mtu kikutana naye anaona kuna alama ya nini, ya chupa, lakini Allah anakuacha unafanya madhambi na anakustiri yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada kumkosea yeye Allah, kisha anatuita kwa kutubembeleza, anatuambia njooni mniombe msamaha. Wallahu yuridu an yatuba alaikum, anapenda Mwenyezi Mungu mumuombe msamaha ili akusameheni Allah tabarak wa taala. Thumma yaghfiru lana, kisha Allah tabarak wa taala anatusamehe kwa makosa tunayomkosea usiku na mchana. Sio hilo peke yake, thumma yuhibbuna, kisha anatupenda Allah tabarak wa taala, anayabadilisha madhambi yetu kuwa mema. Ile mizigo yote ya madhambi Allah tabarak wa taala anaifanya kuwa mema na mazuri. Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanati, hawa ambao wanaotubia kwa Allah tabarak wa taala, Mwenyezi Mungu anabadilisha maovu yao mabaya yao kuwa mema. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha na mwingi wa huruma kwa waja wake wanaorejea na kutubia kwake. An Abi Bakrin radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma min abdin yudhnibu dhanban fayatawaddau fayuhsinu al-wudu wa yusalli rak'atayn wa yastaghfiru Allah illa ghafara Allahu lahu. Thumma tala hadhihi al-ayata wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfir llaha yajid llaha ghafuran rahima. Hakuna Muislamu yoyote atakayetenda dhambi kisha baada ya dhambi hili akachukua maji akatawadha, kisha akasali rakaa zake mbili, Baada ya rakaa zake mbili hizo akainua mikono akimbembeleza nani? Akimbembeleza Allah tabarak wa taala, isipokuwa Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yake hayo. Namtaka Mwenyezi Mungu msamaha kuhusu makosa yangu, nanyi pia mwelekeeni Allah tabaraka wa taala, mumtake msamaha kuhusu makosa yenu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na mwingi wa huruma kwa waja wake wanaorejea na kutubia kwake. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum innahu kana lilawabina ghafura. Alhamdulillahi alladhi ja'ala dina alislam khayra aladyan wa ja'ala nabiyahu Muhammada sallallahu wa alihi wa sallam wa ala alali wal ashab. Amma ba'du, sifa zote kamilifu zinamstahili Allah subhanahu wa ta'ala, aliyejalia mazuri yote ndani ya dini yetu hii ya Uislamu, akaifanya kuwa dini bora kuliko dini zote, na pia akatutumia mtume ambaye ni mtume bora katika mitume, ambaye ni mtume wetu Muhammad, rehma na amani za Allah ziwe juu lake pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala nasi atujalie miongoni mwa hao. Anasema Mtume, rehma na amani zimwendee, aktharul khataya ibni adama fi lisani, makosa mengi ya mwanadamu anayoyachuma na kumkosea Allah tabarak wa taala ni kupitia ulimi. Na pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu ibni adama khataa, kila mwanadamu ni mkosefu, wa khairul khata'ina, na mbora katika wakoseaji attawabuna, ni wale wanaokuwa wepesi wa kurejea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man ya'mal su'an, na yoyote ambaye atakayefanya jambo libaya au akatenda kitu kibaya, au yadhlim nafsahu, au akaidhulumu nafsi yake katika kuiangamiza katika madhambi, thumma yastaghfirillah, kisha akajielewa kuwa amemkosea Allah tabarak wa taala, akaenda kumbembeleza Allah, yajidillaha ghafuran rahima, atamkuta Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa huruma. Ili toba yako ikubaliwe, ndugu yangu Muislamu, inatakiwa kuwa chini ya sharti hizi zifuatazo. Sharti ya kwanza, antakuna taubatu lillah, iwe kutubia kwako ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usitubii riaan, kwa sababu ya kujionesha, wala sum'atan, wala kwa sababu ya kutaka masifa, wala ajzan, kwa sababu umeshindwa na kumkosea Allah tabarak wa ta'ala. Unaona sasa hakuna namna, umepeana ahadi na mwanamke akukute fasi fulani, umeshafika nafasi ile kwa nia ya kwenda kufanya nini? Kumkosea Allah tabarak wa ta'ala. Kisha unapigiwa simu na kuambiwa sintatokea tena huko. Maana yake unasema hivi sina tena namna, acha nirejee kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake unarejea kwa Allah kwa sababu haukupata nafasi ya kufanya nini, ya kuweza kufanya ile dhambi yako, ukaona fursa hiyo ufanye nini, urejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti ya pili, katika aya nyingi utasikia Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah, enyi ambao mlioamini tubieni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watubu ila Allahi jamia, tubieni ninyi yote kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti la pili la kukubaliwa toba, al-iqla'u ani dhambi, ni kuiacha ile dhambi, kama ni dhambi ya uzinifu, kama ni dhambi ya kula riba, kama ni dhambi ya kula mali ya mayatima, unaiacha dhambi hiyo, unarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti la tatu, annadamu, ni mtu kujutia yale makosa aliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadamu tauba, na majuto ni toba, na majuto ni toba. Sharti ya nne, alazamu ala adami alaudati ila dhalika dhanb, ni kuazimia kutorudi tena katika ile dhambi maisha yako mazima, ila dhalika dhambi, ila dhambi abada, mzao katika kurudia katika ile dhambi milele. Pasiwi katika kutubia katika moyo wako kuna nia kurudia katika nini? Katika dhambi. Wa huwa alladhi yaqbalu taubata an ibadi, yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiye anayepokea toba za waja wake. Wa yafu ani sayiati, na Mwenyezi Mungu anafuta na kusamehe makosa.
Wa ya'lamu ma taf'alun, na Mwenyezi Mungu ana elimu na ujuzi wa kujua yale ambayo mtakaoyafanya baadaye. Umenyanyua mikono yako kimbembeleza Allah tabarak wa taala, toba alayya, e Mwenyezi Mungu nakuomba unipokelee toba yangu, watahhirni, Mwenyezi Mungu nisafishe, min dhalika dhambi, kutokana na ile dhambi niliyokukosea ya ulevi, ya kutembea na waume za watu, ya kutembea na wake za watu, ya uvuta bangi. Allah, nimerejea kwako, ya udhulumati. Maana yake madhambi ya kula njaulu, unarejea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innaka khalaqtani dhaifa, Mwenyezi Mungu hakika wewe umeniumba mimi hali ya kuwa ni mdhaifu. Wa ana akrahu an a'siyaka, Mwenyezi Mungu mimi si kwamba ninakuasi kwa kupenda, bali ni kutokana marafiki wabaya na vishawishi vya nini, vya moyo. Allah vinanipeleka hovyo na ulimwengu unanipeleka hovyo, bali najikuta nimefanya nini? Nimekukosea kwako Allah, nimekukosea wewe Mwenyezi Mungu, nimerejea kwako Allah, naomba ufanye nini? Unisafishe kutokana na makosa. Na ndio maana Allah anasema inna Allaha yuhibbu tawabina, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wale wanaotubia, wa yuhibbu almutatahhirina, na anawapenda wale ambao wanaojisafisha. Qad aflaha man zakkaha, amefaulu na pongezi kwa yule ambaye anayesafisha nafsi yake kutokana na uchafu, anarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti la tano katika sharti za toba, raddu lhuquqi walmadhalimi, kurudisha haki za watu. Kama utakuwa umechukua amana kwa mwenzako ili Mwenyezi Mungu akusamee, hakikisha ile amana unafanya nini? Unarejesha. Kama kuna jambo fulani la mtu umedhulumu, rejesha kile ambacho ulichodhulumu. Na kuna watu hapa katika nukta hii ya mwisho ambao unaweza kumkuta mtu labda ana haki ya mwenzake, inawezekana ikawa haki ya Allah, kama vile kuna mtu ana deni la zaka hajatoa zaka, au kuna mtu ana deni pia la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakaa na bana karatasi za nyumba ya Allah, maana yake hataki kuzitoa karatasi hizo ili wapewe wahusika, maana yake anaona kama ni mambo ya kifamilia. Rejesha haki kwa wanani? Kwa wenye nazo, wakabidhi wale ambao ni wahusika, kwa sababu Allah tabarak wa taala anatuamrisha turejeshe haki. Inna Allaha ya'murukum, hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni an tuaddu al-amanati ila ahliha, kurejesha amana kwa wenye nazo. Kila mtu mrejeshee amana yake. Kwa hiyo kama itakuwa ni haki ya watu ambao uliopokonya, kabla kumba Mwenyezi Mungu msamaha ili akusafishe, hakikisha unarejesha haki hiyo. Au umevunja utu wa mtu, umemsengenya, umevunja heshima yake, hakikisha rejesha haki hiyo kabla haujasimamishwa mbele ya nani? Mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku hiyo nzito ambayo ni siku ya Kiyama, siku ambayo hautamlipa pesa, bali siku hiyo utamlipa sawabu zako. Ikiwa sawabu zako zitaisha, basi yale mabaya yake Allah atakubebesha nayo katika siku hiyo nzito. Kisha baada ya hapo utatupwa katika nini? Katika moto. Anasema Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amridhie, toba iliyokuwa ya kweli, at-taubatu nasuhu, toba iliyokuwa ya kweli, annadamu bilqalbi, ni mtu kujuta moyoni, walistighfaru billisani, kisha kumba Mwenyezi Mungu msamaha kwa ulimi, waliqla'u bilbadani, na kuacha madhambi hayo kwa mwili wako, walidmaru alla yauda ilaihi abada, na kuazimia kutorejea tena katika dhambi hiyo milele. Kisha ukumbuke ndugu yangu Muislamu, madhambi ambayo unamkosea Allah tabaraka wa taala, labda uliyafanya kabla ya wiki, kabla ya mwaka, fi sabiqil ayyam, katika siku zilizopita. Tadhakkaraha ya muslim, zikumbuke hizo dhambi ya Muislamu. Ana wa anta, mimi na wewe. Walina'lama anna Allah yaqul, na tutambue kuwa Mwenyezi Mungu anasema ahsahu Allahu wa nasuh, Mwenyezi Mungu atakusanya hayo yote ambayo mnaoyafanya, ambayo mliyosahau. Unakumbuka dhambi fulani, unamuingiza mke wa mtu katika hoteli, Allah anakuletea imashi, kwa sababu katika siku hiyo yauma tubela sarair, siri zote zitakuwa wazi. Zile njaulo ambazo ulikuwa unapiga haukutubia kwa Allah tabarak wa taala, zote hizo zitaletwa, utakuwa unabakia kinywa wazi. Na ndio maana tujiepushe na sababu zinazopelekea mtu kutosamehewa. Mtu anaomba msamaha, msamaha wake ukubaliwi. Anaomba dua, Allah hapokei dua zake. Utaomba dua aje hali ya kuwa uko mshirikina.
Allah atapokea dua yako namna gani? Utaomba dua hali ya kuwa unajitangaza, unamkosea Allah, kisha unakwenda kujiweka hadharani kwa yale makosa uliyomkosea Allah. Wewe hauna msamaha mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utamwomba Mwenyezi Mungu msamaha hali ya kuwa wewe na ndugu yako hamsemeshani, hamtoleani hata salamu, huyu apite na huyu apite, kwa sababu tu ya mambo ya urithi. Kwa hiyo turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika sababu pia zinazopelekea mtu kutokubaliwa msamaha wake ni mtu kudhulumu. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul kullu ummati muafa illa almujahirin. Anasema Mtume, rehma na amani zimwendee, umma wangu wote umesamehewa isipokuwa wale wenye kujiweka wazi. Maana yake waqad satarahu Allah an ya'mala ar-rajulu bil-layli amalan, ni mtu kutenda kitendo usiku, thumma yusbihu waqad satarahu Allahu alayhi, kisha anaamka asubuhi hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amemstiri. Fayaqulu ya fulani, ewe fulani, amiltu albarihata kadha wa kadha, una habari kale kadeni nimekavusha usiku, nimefanya hivi na hivi, nimelala mbwate jana, nimekunywa pombe mpaka nikakoga pombe. Maana yake anajitangaza kwa yale makosa aliyofanya nini, aliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad bata yasturuhu rabbuh, na aliyakuwa amelala Mwenyezi Mungu amemstiri, ameficha aibu yake na fedhea yake. Wayusbihu yakshifu sitra Allah, kisha anaamka sitra Allahi anhu, kisha anaamka anatoa ile stara na kuifungua na kuiweka wazi. Walhadithu muttafaqun alayhi, hadithi hiyo walikubaliana kwayo waimamu wawili, Imamu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hiyo turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yastaghfirillah, na yule ambaye atakamwomba Mwenyezi Mungu msamaha, yajidillaha ghafuran rahima, atamkuta Allah tabarak wa taala ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa kupokea toba za waja wake. Ala wasallu ibadallah ala rasulil huda faqad amarakum bidhalika faqala subhanahu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa yaqulu an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alayhi biha ashara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa arda Allahumma anil khulafa'il arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri ashabin nabi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi'afwika wa judika wa karamika ya khayra man tajawaza wa afa. Allahumma a'izza al-islama wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daa al-islam. Allahumma ansur ibadaka almuwahhidina ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka alhuda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Rabbana atina fi dunyana hasana wa fil akhiratina hasana وقنا عذاب النار. والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا وسلم.